Mwakilishi wadi wa eneo la London Nakuru Magharibi Samwel Mbugua amefariki wiki mbili baada ya mwenzake wa eneo la Hells Gate kufariki kutokana na COVID-19. Maafa haya yakiwa pigo kubwa kwa bunge la kaunti ya Nakuru, kwani kwa chini ya mwaka mmoja wawakilishi wadi watatu wameaga dunia. Samwel Mbugua alifariki alipokuwa anapokea matibabu katika hospitali ya Nakuru War Memorial jana usiku. Maryann Nyambura naungana nasi hivi sasa. Maryann, kumekuwa na taarifa kinzani kuhusu kifo sasa hivi kwamba tunaungana naye kumradhi ni Evans Asiba ambaye amepokezana na Maryann Nyambura kutufahamisha mengi kuhusiana na taarifa zinazokinzana kuhusiana na kifo cha mwakilishi wadi huyo. Je, sababu hasa ya kifo chake imetolewa kweli ni makali ya COVID-19 ama kuna taarifa tofauti?
Naam, Rashid, ulivyosema ni hakika kwamba kwa Nakuru ni pigo lingine ambalo niseme kwamba ni pigo la tatu baada ya wawakilishi bunge wawili wakifariki, mmoja akifariki mwezi wa 4, mwingine akafariki chini ya wiki mbili zilizopita, na huyu sasa hapo jana kwa wiki mbili zilizopita alibainika kwamba alikuwa amepata hayo maradhi ya COVID yaliyochangia kifo chake, lakini huyu Sammy Mbugua Karanja wadi ya London, na kufikia sasa haijaweza kubainika kamili ni nini haswa kilichochangia kifo chake, lakini tu kwamba tumeweza kuzungumza na hospitali tulipo sasa hivi ni hospitali ya War Memorial. Msimamizi wa hospitali hii akisema kwamba wakimleta hapa alikuwa na shida tofauti tofauti, hasa ile katika lugha ya Kiingereza tutasema kwa pancreas, ambapo alikuwa ikimsumbua kwa muda, na usiku ya Jumanne aliweza kuhudhuria vikao vya kawaida katika bunge la hapa Nakuru ambalo sasa kufikia sasa imeweza kufungwa. Itakumbuka kwamba ilifungwa, bunge hili la Nakuru lilifungwa wiki mbili zilizopita baada ya baadhi ya wale wafanyikazi wa hapo kupatikana virusi hivyo, lakini mwili wake utakuwa ukiondolewa katika hospitali hii ya rufaa kuelekea katika chumba cha kuhifadhi mili cha Umashi hapo baadaye. Lakini moja kwa moja tu nitakuwa nikizungumza na yule naibu spika wa kaunti ya Nakuru kwa jina Tanui Samuel aweze kutuambia pengine kufikia sasa kao bunge, najua kwamba ni pigo pengine tu ukianza kwa kujitaja tuambie pole kwa ile ambalo limetokea, ni tukio ambalo limetokea kwa chini ya mwaka mmoja miezi 8 kama hatujakosea, mmepoteza wale wenzenu watatu. Vipi kufikia sasa?
Asante Asiba. Kwanza kabisa wacha nitoe pole sangu kwa jamaa na marafiki wa mwenzangu Sammy Karanja Mbugua ambaye tumpoteza. Pole tena kwa watu wa wodi yake London, na pole kwa Nakuru County Assembly Saul na County wa Nakuru kwa ujumla. Tunasema pole sana. Kweli tumepata pigo kubwa kupoteza mwenzetu ambaye alikuwa mtu ambaye anafanya kazi. Kumbuka tumepoteza watu ama waheshimiwa kama wawili mbeleni. Juzi Jumamosi iliyopita tuliweza kumbumshisha wa Hells Gate, na tulikuwa tumebumshisha wengine wa Naivasha pia ambaye alikuwa mbeleni alipata ajali, na huyu pia tumepoteza within a range of 3 and 8 months. Kwa hivyo mwaka huu tumepata pigo kubwa sana, na leo tunasema yote ni ya Mungu. Kwanza kabisa wacha niseme Sammy, Mheshimiwa Sammy alikuwa mtu ambaye anajitahidi kwa kasi yake. Yeye alikuwa amefanya kazi kubwa. Nakumbuka wakati alikuwa ameingia katika bunge akatoa hoja ya mahali inaitwa Keto, mahali ya kuweka takataka, na tukapitisha kwa bunge na tukahakikisha kwamba kila kitu kaenda laini, na governor pia akatusaidia mpaka siku hizi hiyo area ilikuwa mbaya sana, imekuwa sawa na imehifadhiwa vizuri. Kwa hivyo amefanya kazi nzuri sana. Pia mambo ya mabarabara London, siku hizi kuna lami kila mahali kwa sababu ya Sammy. Wacha niseme tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa maana. Yeye pia alikuwa vice chair ya environment katika bunge, kamati ya bunge ya Nakuru County Assembly, na alikuwa anafanya kazi mzuri sana.
Pengine tu kwa kukata samahani, tunajua kwamba pia kuna hiyo niseme tu kwamba hofu ya corona katika kaunti, wengine wakisema kwamba huenda pengine Mheshimiwa Sammy amefariki kutokana na corona, jambo ambalo halijathibitishwa na yote kufikia sasa. Pengine tunajua kwamba pia vikao vya kaunti baada ya kufungua siku ya juzi mumeweza pia kuahirisha kuhofia pengine hali ya corona katika kaunti. Hali vipi?
Nataka niseme ya kwamba ile wiki iliyopita kweli tulikuwa tumepigwa sana na janga la corona, kwa sababu tulipoteza mmoja wetu ambaye ilithibitishwa kwamba ni corona, ambaye ni MC ya Hells Gate. Na hii ya Sammy hatujathibitishwa kwa sababu yake ilikuwa mambo ya Bangris ambaye ilisemekana ilete shida hiyo yote.
Na mpaka saa hii hatujapata results yote ya kusema ni COVID, na hatuwezi sema ni COVID kwa sababu ile madaktari kwa ile preliminary test ya, nimesema kwamba sio COVID, na tutangojea results kama watakuwa na test, lakini mpaka saa hii tunataka tuhamishe aende Umash Funeral Home ili tubumshishe huko mpaka wakati ile atabumshishwa. Lakini ile changamoto ni kusema kwamba kweli tumekuwa affected sana na mambo ya corona katika Nakuru County as a whole, na pia kama county assembly sikadhai hakuna corona, lakini Sami hakuwa na corona wakati tulikuwa tumechukua hizo samples na ikatestiwa Jumatatu iliyopita, hata ingawa sasa masiku imepita na tuwezi jua sana, lakini saa hii tunasema sio corona ambayo imemuua Sami kulingana na vile madaktari wamesema. Na tuna changamoto ni kusema kwamba tumeahirisha assembly kwa sababu ya hii changamoto imetukumba, na tukasema kwamba si mzuri vile tuendelee na assembly na mwenzetu amebumsika, si ati tume songesha kwa sababu mambo ya corona. Hapana, tutaendelea na tutarudi wakati tumaliza hata maisha ya ndugu yetu. Asante sana.
Haya basi, Rashid huyo ni naibu spika kwa jina Samuel Tunoi akiweza tu kutuambia pengine kiufasaha hali ilivyo kufikia sasa hivi. Lakini familia ya mwenda zake imekuwa hapa pamoja na pia wakazi wa kutoka eneo hilo la London, wote wakiweza tu kumpa sifa sufufu yule mpenda watu, mpenda haki, na pia gavana Lee Kinyanjui katika niseme kwamba nyaraka haki ile kuweza tu ametuma pia ujumbe akimtaja kaka marehemu yule mwenyewe aliyekuwa na msimamo katika shughuli zake za kila siku na pia za kisiasa, yule akiamua kwamba ni hili ndilo sahihi, haungembadilisha kimawazo kutumia njia zozote. Lakini yote ashasemwa, ni pigo ambalo kwa wote imewacha wakazi wa Nakuru katika njia panda kwa sijue hali vipi, lakini tutaweza kutengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine vipi kutakavyokuwa kumeenda. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Rashid. Langu jina Evans Asiba.